Ramadhan na Tifu TV.
Ndugu zangu, mara baada ya kutangazwa azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama cha ACT Wazalendo kuhusiana na kutoridhishwa kwetu na mwenendo wa uendeshaji wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar na azma ya chama chetu kujiondoa kwenye serikali hiyo, umeibuka maneno mengi sana ya upotoshaji na uchochezi kutoka kwa wasemaji wa Chama cha Mapinduzi, ambayo ni wazi yana lengo la kuchochea uvunjifu wa amani na utulivu nchini, jambo ambalo limekuwa ni la kawaida kwa viongozi wa chama hicho hapa Zanzibar. Katika kuweweseka baada ya kuelemewa na ukweli ulioelezwa na ACT Wazalendo, kwanza aliibuka naibu katibu mkuu wa chama hicho kwa upande wa Zanzibar, ambaye alishindwa kujibu hoja zetu hata moja, na badala yake kama ilivyo kawaida yao CCM akishazidiwa akaomba huruma vyombo vya dola alivyotaka eti viwashughulikie viongozi wa ACT Wazalendo. Baada ya hapo aliibuka katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Zanzibar, Khamis Mbeto, ambaye huku akionyesha jinsi asivyojua chochote akawa anarembea maneno kadiri alivyomtoka bila hata kutafakari kama alikuwa na mantiki au la, na ambayo badala ya kusaidia yaliishia kukizamisha zaidi kwenye tope chama chake na aliyemtuma kuyasema. Katika kujitetea, Mbeto alisema moja, kwamba makubaliano ya marehemu Maalim Seif na Dr. Hussein Mwinyi si ya kikatiba wala kisheria na kwamba hayapo kimaandishi. Pili, kwamba serikali ya umoja wa kitaifa ipo kwa mujibu wa katiba na kinachopaswa kuzingatiwa ni kilichomo kwenye katiba tu. Tatu, kwamba ACT Wazalendo tutakuwa tunavunja katiba iwapo tutajiondoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Nne, kwamba suala la kulipa fidia waathirika wa matukio ya uvunjwaji mkubwa wa haki za binadamu wakiwemo familia za waliouawa, walioumizwa na kujeruhiwa, ambao wengine wamepewa ulemavu wa kudumu na waliofanyiwa vitendo vya kinyama vya udhalilishaji wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020, kwamba eti haliwezekani kwa sababu kuna sheria. Na tano, akasema kwamba hata CCM nayo kwenye uchaguzi wa 2020 kuna wanachama wake waliuawa. Sasa baada ya hayo tumeona kwamba tukikaa kimya kuna uwezekano wa hoja hizi kubebwa na zikaonekana kama labda zina msingi au zina mantiki ndani yake. Kwa hivyo tumeona kwamba kuna haja ya kutoa majibu yetu. Nianze na yale ambayo aliyasema naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, kuomba huruma ya vyombo vya dola kwamba viwashughulikie viongozi wa ACT Wazalendo. Tumwambie wazi kuwa zama za vitisho vya aina hiyo zimepitwa na wakati na wala hazitorudi tena. Sisi tunajua kuwa kazi aliyopewa yeye na sekretarieti yake imemuelemea na imemshinda. CCM Zanzibar kila uchao inapoteza mvuto na inakimbiwa na wanachama na wafuasi wake kwa kukosa watu wenye uwezo kuiongoza hapa Zanzibar. Bila shaka anakiona hivi chama chake kinamfia mikononi, kwa hivyo asikimbilie kusaka huruma kwa vyombo vya dola. Nadhani awaambie tu mabosi wake kwamba kazi imemshinda na aombe wamweke upande. Pili, kuhusiana na maneno ya katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Zanzibar, tumwambie kwamba asizungumze mambo asiyojua, asikurupuke na asitumwe kuzungumza asiyoweza kuyazungumza. Sisi ACT Wazalendo tunamtaka yeye Mbeto, lakini zaidi aliyemtuma atoke hadharani yeye mwenyewe na ajibu maswali yafuatayo. Moja, je, baada ya kuapishwa kuwa rais, Dr. Mwinyi hakutuma ujumbe wa kumuomba marehemu Maalim Seif wakutane wazungumze? Nachokusudia ni kwamba Novemba mwaka 2020 baada ya yote kutokea na kuapishwa kwa rais, je, yeye Dr. Hussein Mwinyi hakutuma ujumbe kwa Maalim Seif kumuomba wakutane wazungumze? Pili, je, hawakukubaliana na marehemu Maalim Seif kuhusu hoja tatu na marehemu Maalim Seif kumwandikia kwa maandishi na kumkabidhi? Tatu, je, hakumwahidi marehemu Maalim Seif kwamba hoja tatu hizo zote zinakubalika, lakini baada ya kuziweka kama masharti ya kutekelezwa kabla ya kujiunga na serikali wazitekeleze kwa kushirikiana pamoja wakiwa wote, yani ACT Wazalendo na CCM wamo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa? Nne, je, yeye mwenyewe Rais Hussein Mwinyi hakutuambia sisi viongozi wa ACT Wazalendo kila tulipokwenda kumuona na kumkumbusha juu ya utekelezaji wa hoja tatu hizo baada ya kifo cha Maalim Seif kwamba tumpe muda mpaka awe makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, kwa sababu sekretarieti ya CCM iliyokuwepo ilikuwa haimsaidii wala haimuungi mkono? Tano, yeye anaweza kutoka hadharani na kusema kwamba sio yeye aliyeleta salamu kupitia makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman za kuomba radhi baada ya uteuzi wa Thabit Darus Faina kwa mkurugenzi wa uchaguzi na kuahidi kuwa atamuondoa. Sita, Mbeto anazungumzia katiba na sheria na kila siku imekuwa ndio visingizio vyao, lakini sisi tunamtaka atuambie ni katiba ipi na sheria ipi inayosema kura zisihesabiwe na atangazwe mshindi bila ya kuhesabu kura kama ilivyotokea kwenye uchaguzi au tuseme uchafuzi wa mwaka 2020. Saba, je, ni katiba ipi iliyompa mamlaka rais kuamrisha mahakama kuondosha kesi zetu za uchaguzi tulizofungua mwaka 2020 kwa hoja kwamba walizungumza na Maalim Seif kuhusu jambo hilo, kitu ambacho sio kweli? Nane, Mbeto anasema kuna wana CCM wameuliwa mwaka 2020 kwa sababu ya uchaguzi. Atuletee takwimu ikiwemo majina na anwani zao kama ambavyo sisi ACT Wazalendo tumefanya. Tunamtaka aliyemtuma Mbeto atoke hadharani aje ajibu hoja hizi. Sasa baada ya maelezo hayo mafupi kuhusu hoja zao walizozitoa, tujiulize kwa nini ACT Wazalendo imekuja na maamuzi ya kutaka kujiondoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Yanazungumzwa mengi, mengine kwamba ati imekuwa kawaida yetu ukikaribia mwisho wa kipindi cha serikali na kabla ya uchaguzi tunatafuta visingizio vya kujiondoa, lakini mtu angetoa ushahidi kwanza katika hili kwamba hiyo lini ambayo tuliwahi kujiondoa. Maana mimi ninavyojua 2015 tulimaliza mpaka ulipofanyika uchaguzi kabla ya kuja na uhuni wao wa uchaguzi wa marudio.
Ramadan na Tifu TV.
يا شهر